Sasa mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga Baka. Tumeamua kumpa heshima hii Henock Inonga Baka kwa sababu ndiyo mchezaji pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake nafasi ya 4 kwenye michuano ya Afrika AFCON. Kwenye mechi ambayo tutacheza sisi na Jwaneng, yeye ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wote kwa kuwa ameifikisha timu yake hatua ya nafasi ya 4 kwenye michuano ya AFCON. And so reason manake ni kwamba anastahili kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Amefanya kazi kubwa akiwa na taifa lake la Kongo, ameipa heshima kubwa Simba Sports Club kupitia AFCON, na sisi kama Simba cha kumlipa ni kumpa heshima tu ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii inaishia kuwa ni ceremonial respect. Hauna haja ya kuanza kuhangaika kuwa kama Inonga. Mwache Inonga aishi kama Inonga, lakini tunampa heshima yake kwa kuwa ni mchezaji aliyefanya makubwa akiwa na taifa lake la Kongo, na makubwa aliyoyafanya Inonga yana reflect Simba Sports Club, na ndio maana tunampa kuwa mgeni rasmi. Mmefurahi au mmenuna? La mwisho, Nasibu amekuja na takwimu hapa kwamba mechi saba ya mechi saba ya mechi ya ushindi moja. Muhimu ni kwamba tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali. Regardless of what takwimu zinasema, tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali. Na point of correction, nimesema kwamba tutafuzu kwa alama 8 wakati tumezoea kufuzu kwa alama 9. Ukweli ni kwamba tukishinda tunafuzu kwa alama 9. Alama 9 ndizo ambazo tumefuzu msimu uliopita. Tulimfunga Viper nyumbani kwake bao 3, Viper nyumbani kwake tukachukua 3, tukamfunga Viper hapa tukachukua 3, tukamfunga Horoya tukachukua 3, mnyama akaenda robo finali kwa alama 9. Kwa hiyo alama 9 zisikutishe. Lakini 2022 vile vile tulifuzu kwa alama 9. Juu alikuwepo Al Ahly na alama 10, mnyama alikuwa na alama 9, JS Saoura alikuwa na alama 8 na AS Vita Club alikuwa na alama 7. Kwa hiyo mnyama kufuzu kwa alama 9 ni jambo la kawaida mno. Alama 8 hatujawahi kufuzu nazo. Nadhani tuko sawa sawa hapo hapo. Morris kutoka Kishamba TV anasema ya kwamba zitaanzia Keko zitaishia wapi? Nadhani haja hakunielewa tu kidogo. Zitaanzia Keko Furniture pale wanapouza uza furniture, zitakatiza mitaa ya Keko mpaka Keko maduka mawili. Kwa hiyo ni Keko Furniture to Keko maduka mawili. Kuna ka distance kama ka kilomita 2.5 hivi ambako wanasimba tutakitembea kwa miguu kwa mchaka mchaka, tukiimba, tukicheza, tukishangilia. Kuwe kuna mvua tutatembea barabarani, kuwe kuna jua kali tutatembea barabarani. Sisi hatuna mashaka hata kidogo na hali ya hewa, kwa sababu afya zetu zinaturuhusu na mapenzi yetu kwa Simba Sports Club hayapimiki, hivyo hatuangalii hali ya hewa. Isike anauliza kuhusiana na Yanga kufuzu robo fainali, kuna cha kujifunza sijui na vitu kama hivyo na nini na nini. Mimi niseme tu ya kwamba Yanga kufuzu robo fainali, anayepaswa kupongezwa ni Mohamed Dewji Mo, ndiye ambaye anapaswa kupongezwa kwa Yanga kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika maisha yao tangu mpira umeanza kuchezwa mwaka 1280 nchini India. Kwa mara ya kwanza anakwenda robo fainali. Wa kupongezwa na wa kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo. Mnaweza msinielewe, lakini huu ndio ukweli ambao hakuna mtu anapenda kuusikia. Lakini huu ndio ukweli, utabaki hivyo na utasimama kuwa hivyo. Na wa pili anayepaswa kupongezwa ni Simba Sports Club. Kwa nini?
Mohamed Dewji Mo wakati anakuja na sera ya kutaka kuwekeza ndani ya Simba Sports Club, alisema vision yake ni Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Alisema anataka kutawala soka la Afrika akiwa na Simba Sports Club. Na baada hapo Simba Sports Club tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika. Asante katibu. Tukaanza mchakato wetu, wewe nipoza engine kidogo. Hii mada ni nzito. Tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika, na viongozi thabiti wa Simba Sports Club wakasimamia maono ya Mohamed Dewji, na hatimaye Simba tukaanza robo finali ya kwanza, robo finali ya pili, robo finali ya tatu, robo finali ya nne, na Jumamosi tunakwenda kuitafuta robo finali ya tano. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza ramani na dira hii ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono. Hakuna ambaye alikuwa anafikiria kuhusiana na michuano ya kimataifa. Wote walikuwa wamesharidhika kushindana shindana tu humu ndani. Hakuna yoyote ambaye alikuwa anawaza ni kwa namna gani atafika Afrika na kuisumbua. Ni Mohamed Dewji na Simba Sports Club tukatengeneza ramani na hatimaye tukaanza kutawala soka la Afrika. Baada ya miaka mitano ndio na wengine wameamka na wenyewe kuanza kutaka kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa. Kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji tungeendelea kulala, manake ninakuhakikishia kwamba hii leo hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira, ingekuwa na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na ndiyo maana ninasema robo fainali ya kwanza ya mabwana wale, anayepaswa kupongezwa na kushukuriwa ni Mohamed Dewji. Ndiye ambaye aliyekuja kuwaamsha watu kutoka kwenye usingizi mzito. Unaona hii leo Kenya pale, Gor Mahia ameshindwa kuwaamsha wenzie, Tusker ameshindwa kuwaamsha wenzie, sijui Ulinzi ameshindwa kuwaamsha wenzie. Kenya hawana soka la kimataifa. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda, wote wamelala usingizi mzito. Hajatokea mtu mwenye vision kama Mohamed Dewji kuja kuwaamsha hawa wengine waende wakafanye vizuri. Simba Sports Club na Mohamed Dewji ndiyo msingi wa haya maendeleo unaoyaona hapa. Robo finali yao imechagizwa na sisi Simba Sports Club kuanza kufanya vizuri na wao wakam. Unaweza usilione hili kama una akili ndogo, lakini ndio ukweli ambao utabaki unadumu milele. Nenda Afrika Kusini, wako miaka mingi mno Orlando Pirates pamoja na Kaizer, wako miaka mingi, lakini wanaona raha tu. Leo wameshindana MTN Super Cup, wameshindana ligi ya kwao, wakaishia hapo hapo. Amekuja Mamelodi Sundowns, amekuja kuwaamsha na wenyewe unaona wanahangaika hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Aliyekuja kuwaamsha Kaizer na Orlando ni Mamelodi Sundowns baada ya kuanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wenyewe sasa ndio wameanza kupambana kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama asingekuwa Mamelodi mpaka hii leo Afrika Kusini hakuna timu ingekuwa inajali kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mamelodi ndio msingi wa maendeleo ya Afrika Kusini kwenye michuano ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa hapa Tanzania, Simba Sports Club ndio tumesimika huo msingi wa maendeleo kwenye soka la Afrika, na unaona vilabu wengine sasa na wenyewe wanatamani, wanaamka kwenda kushiriki na kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, yani hawazi, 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 hawazi.
Na yeye tunatamani hivi sasa kumwona anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnyama yuko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga yuko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo finali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba wanataka kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya 4 hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya 5. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake. Na nasema hivi kwa sababu gani? Hawajaanza kuongoza mpira leo. Hawa walikuwa viongozi wa Majimaji, wakaishusha daraja Majimaji, hawakuwahi kufanya lolote. Ni mpaka Mohamed Dewji Mo alipokuja kutengeneza ramani ndo unaona wanafuata ramani ya mnyama, ramani ya Mohamed Dewji Mo. Sasa uende tukajifunze nini? Yaani tunajifunza kitu gani? Mtu ndio kwanza anachechemea, yani ndio ameanza ile simama dede. Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii, ndugu zanguni. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini lazima mkumbuke mchango mkubwa wa Simba Sports Club kwenye maendeleo ya mpira hapa Tanzania. Kelele nyingi, kamfunga Mwarabu, kamfunga Mwarabu. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga Waarabu wengi vibaya.